Na idadi ya vijana wasio na ajira katika kaunti ya Taita Taveta inatarajiwa kupungua baada ya chuo cha ufundi cha Chumvini kutoka kijiji cha Chala kutoa ajira kwa zaidi ya vijana 200 katika vijiji kadhaa katika eneo bunge la Taveta. Chuo hicho cha Chumvini kinatoa nafasi kwa waliofuzu kwenye masomo ya useremala, teknolojia ya ususi, mapishi na ufundi wa magari. Kulingana na meneja wa chuo hicho Simon Kosgei, kituo hicho kimetoa ajira kwa vijana kwa kipindi cha miaka 3 sasa, huku vijana hao wakitoa huduma kwa jamii zinazoishi karibu nao. Kaunti ya Taita Taveta ina vituo 24 vya ufundi katika wadi zote 4 na idadi ya vijana zaidi ya 2000 ambao wengi wao wamepata kazi katika vituo tofauti vya ufundi.
Tuko na wanafunzi pia ambao wanasomea mambo ya welding and fabrication, na wengi ambao wametoka katika hii chuo unapata katika hizi wakifanya kazi hizi matowns ambazo ziko karibu na sisi. So wakati pia serikali ya kaunti walipoona umuhimu ya kuanzisha hii kiwanda ama hii department ya fashion design ijitegemee pia, maana tunajua kwamba serikali hawawezi wakakupatia resources ya kutosha kila wakati.
Imechangia hata kwa community. Kuna wale wamepata ajira kidogo, at least mtu alikuwa ako tu nyumbani haezi pata chochote, lakini akikuja hata kama ni piecework, by the end of the day atarudi nyumbani na something na itamsaidia kwa jamii. In terms of attachment, imetusaidia sana tu. Ilikuwa ni changamoto sana cause unapata mzazi hayuko able kwenda kulipia mwanafunzi aone mahali kuna tools kama hizi, so tunawaattach hapa hapa.
Sikuwa natarajia maishani mwangu kama ningeweza fanya kazi kama hii kwa mradi kama huu, lakini nashukuru kwa sababu ilipofunguliwa nilibahatika nikapata nafasi nikaanza kujitengenezea maisha yangu.
At least tumepata kazi, tuko na kazi, ingawaje tuko kasho. Kwa hivyo tunaomba serikali ya hapa Taita Taveta ituangalie kama walimu, tuweze kuajiriwa. Tukiajiriwa at least itakuwa ni kazi nzuri.